Ni hivi, mimi nina shilingi 500 ambayo inanitosha maandazi matano. Maandazi matano kwa kazi ya kubeba zege ni sawa sana na kumeza kama kidonge kimoja tu cha Panadol. Kwa sababu ukibeba matofali matano tu maandazi yote hayapo tumboni. Inabaki sasa nini? Kilichobaki ni damu tu inazunguka. Tulia kwanza.
Unapokuwa na raha unapata nguvu. Unapokuwa na nguvu ujue una raha. Ukiwa huna raha huna nguvu.
Sijala wewe kitu.
Hata mahali pa kutumia nguvu kidogo utashindwa.
Sasa maandazi haya
Kwa hiyo hata mahali pa kutumia nguvu kidogo utashindwa.
utashindwa.
Eh?
Sio vizuri. Kwa hiyo mimi nikaona hii 500 nishibe mimi mpambanaji ili nipoza njaa, ndio tunasema nile mimi au nitumie lugha, nile mimi mpambanaji, nikishafanya kazi angalau bosi akija pale nimeshamaliza bwana matofali safi safi safi.
Eh. Eh. Sasa wewe ulishiba ama ulipoza njaa? Eh.
Jioni hiyo.
Umeona?
Eh, jioni hiyo. Hawa huku unawafanyaje?
Na hiyo hatujaanza kuishi leo tu, tumeanza kuishi toka jana. Nishakaa na mke wangu, bwana, kuna mambo mawili. Hakikisha kwenye matumizi haya tujibane na njaa. Hapo kuna
Wewe una njaa ungekula.
nisikilize mwenyekiti.
Ujibane na njaa?
Huko nyumbani tukubana na njaa.
Bana, si umesema mwenyewe, mbona unakanusha?
Alafu ndio hiyo sasa. Alafu mwenyekiti nauliza, hivi kuna mtu ambaye hajapiga pasi ndefu hapa ndani toka azaliwe?
Eh. Eh? Pasi ndefu inatokana kwamba ulipiga pasi ndefu upo kwa mazingira gani?
Hayo.
Lakini ni mimi mwenyewe, sio na familia yangu.
Yaani kusudia kwamba ile pesa yule bosi mpaka jioni ndio upeleke nyumbani.
Eh. Mpaka jioni upeleke nyumbani. Na haya, kwa bahati nzuri au mbaya, umeenda hapo kazini, kazi umefanya kweli, lakini bosi siku hiyo hakutokea, pesa hujalipa, unafanyeje?
Atatokea tu.
Wewe atatokea wapi?
Kwa sababu haya anatafuta matatizo huyo. Mimi nimeacha watu huko wananisubiri ujue. Yaani ukisikia vurugu inaanzia hapo, naona atanilipa hela siku hiyo hiyo na siku hiyo atanifukuza kazi. Kwa sababu huku mimi nimeacha watu na nimeshamenyeka, nishakula maandazi yangu mimi yameshaisha kwa ajili ya kazi yako.
Ngoja.
Lakini sasa ungegawana kwa sababu Mtume anasema chakula cha mmoja kinawafaa wawili, kinawatosha wawili.
Unasikia kazi hiyo?
Chakula cha wawili kinawatosha watatu.
Unasikia kazi? Unasikia kazi hiyo?
Unaona? Sasa yeye cha mmoja ungegawana na wale wenzako, si ndivyo?
Eh.
Alafu hata ukija ukikosa mathalan huku, yule ulimwacha anaelewa.
Eh. Kula kwa matumaini na hawa.
Unaona?
Wewe unakula wewe, alafu unaenda. Bosi, chukulia bosi yuko wapi? Yupo. Wewe kazi umeenda kufanya Amboni, lakini bosi anaishi wapi?
Ndio.
Raskazoni. Kule bosi kapiga simu, jamani leo mtanivumilia kwa sababu nimetoka nje kikazi kidogo, kwa hiyo nitawalipa kesho. Unafanyeje?
Kazi si nimefanya.
Eh.
Na ile kazi niliyoifanya ndio dhamana yangu ya kuhakikisha wanangu watakula.
Eh. Haya, dhamana yako vipi?
Dhamana ni ipi?
Ehe.
Na uhakika kazi ya jana niliyofanya sijalipwa.
Ehe.
Naenda kukopa.
Unaenda kukopa. Kwa nini usingekopa kabla hujatoka?
Maisha yanaenda. Hayo sasa ni mawazo.
Eh? Sio mawazo.
Hayo ni mawazo. Haya, lakini haya basi sawa tu, ngoja nawakubalia.
Yaani unasubiri kabisa ukose ndio upate akili ya kukosa.
Haya, mfano nawakubalia. Lakini maandazi nilishakula na nikafanya kazi ya watu iliyonisababishia mimi huko nilipokopa kabla ya kuja huko nipalipe. Sikiliza maneno haya.
Hamna maneno watu yasikilize hayo. Hayo tumeyakataa.
Nisikilize mwenye. Kwa hiyo mwenyekiti, ulitaka yale maandazi matano tugawane?
Ndio wale watoto kwanza na mke.
Ndio.
Wewe nenda kapambane mbele ya safari.
Haiwezekani.
Ndio maana wewe kiongozi wa familia na uwe na maamuzi sahihi ambayo hayatoathiri familia.
Sasa andazi moja linabeba matofali mangapi?
Hayatoathiri familia.
Nauliza hivi, andazi moja nilokula mimi katika yale matano.
Eh.
Andazi si chakula.
Ndio.
Kama ni chakula basi chakula cha mmoja kinatosha wawili, cha wawili kinatosha. Kwa mujibu wa kauli ya Mtume, ndio.
Kuna mmoja anaenda kubeba, kuna mmoja asibishane naye.
Sasa bishana na mtume.
Mimi huyu kauli zake wala sijabisha. Ninachosema hivi, kuna hilo andazi moja la mmoja ambaye yuko nyumbani. Na kuna hilo andazi moja la yule mmoja anaenda kubeba zege. Naomba mtofautishe hapa.
Eh.
Kuna andazi moja la mmoja ambaye yuko nyumbani, ambaye ana maamuzi hata ya kulala.
Basi kula mawili afu matatu wape wao wagaiane. Wewe umekula yote.
Mimi nimekula yote nifanye kazi.
Wewe umeshiba mpaka cheua.
Umeona uje kijana huyo. Sasa wewe maandazi matano unaweza ukacheua, kwani umekuwa umegeuka mnyama? Oh, umekuwa ana matatizo, achana naye.